Kwa kuchunga tauhid, Mtume alitufunza akasema, thalathun la yatba'u janazatana, vitu vitatu au mambo matatu haijuzu kushindikiza jeneza zetu za Kiislamu. Vitu vitatu havishindikizi jeneza. Jeneza la Muislamu halitakiwi kushindikizwa pakiwemo vitu vitatu. Akasema ya kwanza, Mtume akasema annaru, moto. Kuna watu wana tabia wanapoenda kuzika, na hasa kama ni usiku, ili waende wanachukua vijinga vya moto. Haijuzu. Fadhali mlaze maiti, mtazika basi mchana, lakini moto haushindikizi jeneza ya Muislamu kamwe, ili tusijifananishe na majusi. Kisha ya pili akasema Mtume, waswaihatu, fujo, kelele, zile tabia zenu, akifa shekhe au nini, mnaenda na vurugu, dhikrullah. Nadhani mnaona vijana viko hapo, ukiwemo waambie kaeni kimya, hatujafunzwa hivyo na dini. Lazima tuende kuzika tukiwa kimya. Hakuna maswala sijui unasoma Qur'ani, hakuna maswala sijui unamsalia mtu, ni kimya. Kila mtu akili yake itafakari ule marehemu. Na ndio ile hadithi inayotufunza sema kwamba wakafa bil mauti waidha, kwamba kifo inatosha kuwa ni nini? Ni mazingatio na ni mawaidha kwa yule ambaye ni mwenye kuzingatia. Kwa hiyo kelele ya aina yoyote haijuzu kushindikiza jeneza, wala usileti hoja kwamba mbona Palestina akifa mtu anapiga kelele, sio dalili. Maana kuna wengine mnasemaga hayo, kule tunaona akifa mtu watu wanaenda na Allahu Akbar, sio dalili. Inawezekana hata wale wako wengi kwenye elimu ya dini wako chini. Kisha la tatu akamalizia Mtume akasema waniswa au nisa, wanawake wanashindikiza jeneza zetu, na dada zetu wengi wako wanaharibika, na hasa inapokuwa wanaenda kuzika au kwenye vilio ambavyo sio vya Waislamu. Wako wengine unakutana na wenyewe wameenda makaburini, na pale hawana hayo, wanapiga picha na wanatia kwenye mastati yao. Na wakati mwingine unakutana mume wake ni Muislamu, anaona kawaida, la yajuzu, dini imetukataza. Mwanamke wa Kiislamu haendi kuzika abadan abadan. Mambo matatu hayafuati jeneza zetu. Na
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter.